Sikia huyu mwanamke.
Mnasomeshwa alafu mnaingia mitini.
Wanakutana na wasomi wenzao. Maana mtu hawezi akakaa miaka 3 chuo alafu hajapata hata mtu. No, sio kweli. Kwa hiyo na nyewe unakuta amekutana na mtu mwingine huko, akampenda, kwa anataka kubaki na yule tu kwa sababu labda anamsaidia hivyo ada nini nini. Akimaliza anaamua mwache aendelee na anayempenda. Unakuta mtu anakusomesha lakini labda tabia zake hujazipenda. Yani moves zake sio nzuri. Kwa hiyo maybe unaendelea kuwa naye kwa sababu ya kitu fulani. Kwa ndio maana ukimaliza unaamua uende na mtu ambaye unaona unaendana naye.
Haya. Kila siku mimi huwa ninawaambia, mwanamke wa kumtunza ni mke wako. Ni mwanamke ambaye umemweka ndani, unamtunza, umemuoa, ndio wa kumzingatia kila kitu. Hivi kweli mwanangu una akili timamu, unasomesha mwanamke, mwanafunzi wa chuo, wazazi wake wameenda wapi? Mpaka wewe unaanza kumsomesha. Yaani umsomeshe hela zako ziende, alafu arudi tena kitaani, tena utoe mahari umuoe. Hivi kweli akili zinakuja wewe? Yaani unapambana mtaani, kila hela unayopata unaenda msomesha mtoto wa mtu. Kila hela unayopata. Hivi mbona mnajitafutia pressure zingine za bure tu? Kule chuo kuna wanaume wengi. Kuna wanaume wengine wana hela huko, baba zao ni matajiri, wanahonga sio mchezo. Wewe umeweka komwe lako mtaani eti napendwa na mwanafunzi wa chuo. Wewe ni chizi. Unasomeshaje mtoto wa mtu? Baba zake wameenda wapi? Poleni sana ambao mnasomesha wanafunzi wa chuo mkiwa na imani ya kwamba mnapendwa. Huo ni uongo. Ndio maana kila siku mimi nawaambia mwanamke wa kumtunza ni mkeo. Hawa wanawake wa nje wanawaonyesha fake love tu kwa sababu wana shida, wana matatizo, wanawadanganya, wanaonyesha wanawapenda. Ukitaka kuona kweli mwanamke anakupenda ni yule ambaye anakubali kuolewa na wewe, unamweka ndani. Huyo ndo anakupenda. Hawa wa nje wanawadanganya. Anakukubalia tu kwa sababu ana shida, ana matatizo. Lakini baada ya shida yake kuisha, anamtafuta mwanaume wake wa kweli anayempenda, ambaye anamtaka mwenyewe, wamekubaliana, anarudi, anakuacha na komwe lako. Ukitaka kujua kwamba huyu mwanamke hanipendi, yani yeye kila simu inayoingia ni hela, kila mkikutana ni hela, yani sijui ni nini hela, ndio ujue huyo kaja kwako kwa sababu ya matatizo tu. Yani huyo kaja kwako kwa sababu ya shida, kila kitu ni hela. Yani wewe ukiona unatumia nguvu kubwa kwenye mahusiano ulionayo kwenye hela, upendwi hata kidogo. Mwanamke anayekupenda anajitegemea mwenyewe, anafanya kazi, anatumia hela zake binafsi. Lakini ukiona mwanamke anataka uanze kumhudumia kama mke wakati bado ni mchumba, kwisha wewe, upendwe hata siku moja. Kila siku nawaambia msishindane na wazee wale wa miaka 50, miaka 60 ambao wameshajitafutaga wakajipata. Kwa hiyo wao ni kazi yao ni kuhonga tu. Msishindane nao. Wapo kwenye ndoa wazee wa namna hiyo. Washajipata kitambo, wao ni kuhonga tu. Na nyie mnawaiga, mnashindana nao. Wewe umri unakuja, huyo mwanamke akija kukuacha utafanyaje? Mwenzako anaweza akaolewa na mwanaume na magari, ana pesa. Wewe unabaki na kome lako, utaolewa na wewe? Tumia akili. Kikao cha mwanaume kinasema mwanamke wa kumhudumia ni mkeo.